Okay, mambo vipi mzee baba?
Safi, niko poa.
Uko poa kabisa. Okay. Kwa majina mtazamaji wetu anatamani kukufahamu.
Kwa majina rasmi naitwa Charles Patrick, lakini kwa majina ya kisanii naitwa Choice.
Ndio.
Natumia majina ya Choice TZ.
Choice TZ.
Yeah.
Nafikiri tuanzie hapo hapo Choice TZ. Pengine unaposema Choice TZ, ili jina limezaliwa wapi?
Swali zuri sana.
Okay.
Hili jina kwa kweli limetoka huko nyuma kwenye masomo yangu.
Yeah.
Ya, kipindi nasoma nilikuwa naonesha pia talenti zangu. Kwa hiyo kutoka kuonesha talenti zangu, kutokana na watu kupenda kazi zangu, wakaona basi ni chaguo among people.
Mm. Mm. Mm.
Ni chaguo mimi, kwa hiyo ndo wakaniita Choice.
Ndio.
Nikaona basi ni nzuri, nikaamua nilitumie.
Mm.
Yeah.
Kwa mpaka hivi sasa unalitumia Choice.
Yeah, natumia Choice sasa hivi hadi sasa hivi.
Okay, sawa. Nafikiri tuende moja kwa moja kwenye mada yetu.
Yeah.
Unafikiri je, ni sahihi kumtambulisha mpenzi wako hasa labda pengine labda katika kazi zako ama kumhusisha mpenzi wako katika kazi ambayo unazifanya ukiwa maarufu?
Ni sahihi kumtambulisha, lakini inategemea mtambulishaji. Namna unayotumia kumtambulisha huyo mtu wako haitakiwi kuwa na ile exposure kubwa sana.
Mm. Yes. Mm.
Yaani isiwe masuala ya uhusiano akaingiliana sana kazi zako. Kama ni msanii basi isiingie sana kazi, yaani wale watu unao interact nao sana kwenye kazi waka interact na huyo mwenza wako kama wao ndo yeye sasa.
Mm. Mm.
Changamoto kubwa pale inapokuja ni kwamba pale kwenye interaction ndio ule, yani ile interaction itakuja kuleta mambo mengi. Kwa sababu tunajua watu wanapo interact kuna vitu vingi pale.
Mm.
Kwa sababu hata mahusiano yenyewe yanaanza kwa sababu tunakutana.
Mm.
Kwa hiyo pia unapomkutanisha mwenza wako na watu wengi, sasa na kwenye kazi yako lazima ilete changamoto. Ndio, yeah.
Mm. Kwa hiyo unatuambia Bwana Choice, unatuambia tuwafiche wapenzi wetu.
Hapana, sisema tuwafiche.
Mm.
Inabidi tuwaoneshe ili watu wajue kwamba ni wapenzi wetu, si kawa issue.
Mm. Mm.
Lakini tuwaoneshe ila sio kuwaingiza kwenye interaction na watu wanaotuzunguka sisi au kwenye kazi zetu.
Mm.
Yeah.
Lakini pia uone kwamba hata pia tukionyesha pia inaweza kaa ni ndio sababu ile ile kwamba umemwonyesha, kuna wengine wamemuona wakapita naye.
Kwani kitu ambacho mtu anakiona, kwa mfano unamwona mtu wa mbali Marekani, watu maarufu wa Marekani, unaweza kuwagusa.
Mm.
Si unaona tu kwenye media kwamba labda ni mke wa Obama, mke wa Trump, mke wa nani, hauwezi ukawagusa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama wangekuwa labda Trump anamleta mke wake labda Tanzania, anamleta tu kwenye sehemu za kawaida, kwenye interaction zake anamuingiza, lazima ile interaction itakuja kuathiri.
Mm. Lakini kwamba hawa watu ambao wameshatengeneza umaarufu, changamoto yao kubwa sana ni interaction na watu.
Yeah, issue kubwa ni hiyo interaction, kuhusianisha mahusiano yako au mwenza wako kwenda kuinteract kwenye kazi zako sana na wale watu ambao unapenda.
Mm.
Ndio.
Kwa nafikiri hata inawezekana hata mahusiano ya Madebe na ilikuwa hivyo.
Sijajua kiundani kwa sababu sikuwa nao karibu.
Ndio.
Lakini inaweza ikawa pia imechangia.
Mm.
Ya, ile exposure inaweza ikawa imechangia pia.
Maanake kwa mujibu wa ile wa story yao kwamba inaonekana kwamba Madebe ndio amemwacha, au pengine Madebe kuna vitu aliviona akaona hebu kaa pembeni.
Kwa sababu mara nyingi tunaweza tukasema kwamba labda msanii unasema bwana ni star, akamwacha mtu wake kwa sababu yeye ni star, anajiona anaweza kupata mtu yeyote.
Mm. Mm.
Lakini pia unaweza kukuta ukiangalia kwa upande wa mwanamke kuna vitu alizingua.
Mm.
Huwezi jua ugomvi wao nyuma ulikuwaje. Labda akaona kitu fulani kiweze kubadilika, akafanya. Kwa hiyo kuna mambo personal kama hayo.
Mm.
Mtu anamwacha. Unaweza kuona mtu mwenye kosa fulani lakini mwenye kosa zaidi unakuta ni mwingine.
Mm.
Lakini hiyo issue ipo hivyo kwenye vitu personal. Lakini kwa usanii zaidi mahusiano mengi kuvunjika ni ile exposure, tunaona wengi, tunaona mifano mingi sana.
Exposure pamoja na interaction.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Nafikiri mtazamaji wetu umeweza kusikia hapo. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo anaweza kusema ipo kwa ndugu zetu ambao ni maarufu, ambao wametengeneza majina. Unakuta baada ya kutambulika wakaendelea, baada ya kuendelea kupata jina, mahusiano yao sasa yanakuwa hatarini kuvunjika, pengine kwa sababu ya umaarufu ama interaction ambazo wanakutana nazo. Na kama ambavyo tumeweza kuzungumza hapa na ndugu yetu amepigilia misumari hapo hapo kwamba interaction pia ndizo ambazo pengine zinaweza kuwa sababu ya mahusiano yao kuvunjika. Sawa, nimeweza kulisikia hilo, lakini pia hapa Tanzania pia tuna wasanii ambao ni maarufu na naweza kusema mahusiano yao yanaweza kuwa ni mfano kwa wasanii wote hapa Tanzania. Naweza kasema hivyo kwa sababu kuanzia nimewafahamu mpaka hivi sasa bado wapo kwenye mahusiano. Hapa tunazungumzia Navy Kenzo, Aika na Riri. Hawa ni wasanii ambao binafsi naweza kusema nawapongeza sana kwa sababu wameweza kumaintain vitu vingi mpaka leo.
Wanaendelea kuishi pamoja. Pengine unafikiri labda kwa mtazamo wako ukiwa nawe pia ni msanii, ni mtu wa sanaa, unafikiri ni kitu gani ambacho kimeweza kuwasababisha mpaka hivi leo wanaendelea kusurvive wakiwa kwenye mahusiano?
Kiukweli kitu ambacho kimeweza kuwasaidia wao wakasurvive, wa upande wao wote ni wasanii. Kwa hiyo exposure ni kitu cha kawaida, kwa sababu Nahreel kama anafanya kazi na maisha hata huyo Haika, inabidi watu wanaofanya kazi nao akutane nao. Kwa hiyo exposure ipo, ndio. Kwa sasa ni ile namna na ule uamuzi wa wewe control zile interaction. Kwa ni namna wenyewe wanavyofanya kazi kwa kujiheshimu, kwa nidhamu na kujua kwamba wenyewe ni wenza wawili, kwamba wamekubaliana sisi tuishi pamoja, ni ile kujielewa na uamuzi, sio zile chokochoko. Kwa kile kimewasaidia sana, yani kuwa na ule uamuzi wa kuishi vizuri na kujiheshimu na nini. Kwa hiyo wenyewe wamesolve hicho kitu cha exposure interaction, wameingia lakini wameweza kutumia kucontrol kile kitu.
Ukisoma.
Kwa kile kimewasaidia sana.
Kwa maana mahusiano mengi ya wasanii pamoja na watu maarufu wamefeli hapo kwenye kucontrol hisia zao pengine na interaction, si ndio?
Ndio. Wewe unafanya kazi yako, labda kama ni kazi ya sanaa au kazi nyingine. Sana sana sanaa, kama tunavyoongelea sanaa, kwamba una washikaji wako wa nyuma na labda kuna namna fulani au nyingine wanakukwamisha, lakini bado unataka kuwashikilia kwa sababu tumetoka mbali, wamekusaidia labda hapa, nauliza kwenda wapi, wamekusaidia nini, nimepitia mengi. Migogoro ipo. Hata hao kina na Vikenzo ndani yao wana migogoro, lakini wanaweza kuishi, wanaweza control. Lakini sasa kuna limit, ikifikia inabidi uachie vitu fulani. Angalia wewe upo level gani. Kwa mfano ulitoka nyuma, ulikuwa chini, umefika juu. Angalia sasa na wale ambao wanaenda na wewe, kwa sababu sio kila mtu anapenda kubadilika. Kwa sababu hao washikaji zako kama umeweza kubadilika, umepanda hatua moja kwenda nyingine, na wao basi inabidi waweze kulingana na wewe, yale mabadiliko waende nayo. Kwa hiyo kwa wale ambao wataenda mabadiliko yako, basi nenda nao, na wale ambao hawataenda mabadiliko yako inabidi uwaache, kwa sababu kama unaona wanakukwamisha, kwa nini uendelee kukaa na watu wanaokukwamisha? Kwa hiyo inabidi uwaambie kwamba ni hivi na hivi, mimi sasa hivi nipo hivi, lakini inabidi tuende hivi. Kama mtu akishindwa kubadilika, basi inabidi umwache ili aweze kuenda kazi yake.
Okay. Nafikiri tumeweza kuipata hiyo. Bana, leo tuko na Choice TZ. Ndugu yetu jamaa ni msanii lakini pia ni dancer. Yeah, ni msanii lakini pia ni dancer. Nafikiri umeweza kusikia madini yake ambayo anaweza kuzungumza hapa, lakini pia huu ni kama ushauri kwa watu maarufu, lakini pia hata nyie ambao mnaelekea kwenye hayo maisha. So kuna vitu vya kuachilia. Ukifikia point fulani kuna vitu vya kuachilia, lakini pia ukifikia stage fulani kuna vitu vya kushikilia. Ambapo lazima uangalie kipi cha kushikilia, lakini kipi cha kuachana nacho. Uligundua kwamba una kipaji cha dancing ama uligundua mwenyewe?
Ya kwanza, cha kwanza inabidi ujue kabisa kila kitu kipo ndani yako. Yaani hadi mtu unaweza kufanya kitu, unaona mtu anakivumilia, inamaanisha kimetoka ndani. Kitu ambacho kipo ndani inabidi usikie sauti yako tangu mwanzo. Kwa mimi tangu mdogo niliona kwamba ndani kwangu nilikuwa najaribu kama una ni Chris Brown ndio mtu ambaye alikuwa inspire tangu zamani, anaimba ndio, lakini ana dance kwa inspire. Ukiona vile vitu unajaribu kucheza unashangaa labda unapatia nini. Kwa hiyo kitu kinatoka ndani yako kwanza. Baadaye ndio kinakuja kwenye society wakija kukuona. Kwa watu pia, kwa tangu nilivyokuwa mdogo, sasa kwenye harakati zangu za elimu ndo sana sana kipaji changu kilipoonekana. Watu wengi walikuwa wakiona wana appreciate, wanasema kwamba huyu anajua. Basi ile inakutia moyo unaendelea, unasema kwa nini nisiendelee kuzingatia kipaji changu? Huko nilikojua kipaji changu.
Okay, mpaka hivi sasa unaendelea na harakati za dancing, si ndio?
Ya, hadi sasa hivi naendelea na dancing, napambana.
Okay, mpaka hivi sasa pengine umeshiriki labda majukwaa mangapi ya dancing, na pengine kama kuna tuzo yoyote ambayo umeweza kushinda unaweza pia kutuambia?
Kwenye swala la majukwaa sijashiriki sana, lakini kwenye live performances nimeshiriki sana. Kwa mfano kwenye maharusi, sherehe zingine pia nimeshiriki sana. Na ndio huko fans wangu wengi nilipowapatia, bado tu kutoka huko nje sana. Ya, yani labda Tanzania nzima, Afrika, duniani. Lakini kuna fans tu ni wengi maeneo mbalimbali ambapo nimeweza kuwafanyia, kuwasherehesha vitu kama hivyo.
Okay, live performance ulikuwa unazifanya labda kwenye mazingira gani ambayo ulikuwa?
Ni kama kwenye maharusi sana sana.
Okay.
Ya, sherehe kama hizo harusi kadhaa nilifanya. Ya.
Maanake una uzoefu kwenye hizi kazi.
Na uzoefu wa kiasi chake. Ya.
Na pengine kwa hapa pengine Dodoma tangu umeweza kufika, Ni wasanii gani ambao umesha kushirikiana nao ukafanya nao kazi labda?
Kwa hapa hivi sana sana kwenye upande wa dancing.
Mm.
Dancing nimeshirikiana na watu tu ambao ni wanajihusisha na mitandao ya kijamii ambao wana followers wa kutosha, yani angalau wanaonekana sasa kwa mkoa wa Dodoma.
Okay. Mm. Okay.
Yeah, lakini siweza kupata bahati, natamani sana nipate bahati kwa labda madansa Dar es Salaam na mikoa mingine ambao wako wakubwa zaidi.
Mm.
Tuendelea kupambana ili tuonekane zaidi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tuna tuzo yoyote ambayo tumeweza kushinda?
Yeah, kwa upande wa majukwaa ndo nilikuwa kwa mfano nimeshazungumzia kwa upande wa majukwaa, lakini kwa upande wa tuzo nimeweza kushiriki tuzo hapo chuoni kwangu, nasoma hapo St.
Mm. Mm.
John's hapa Dodoma.
Mm.
Yeah, nimeweza kupata tuzo ya the best dance group ambayo ni group letu la inaitwa The Incredibles.
Mm.
Yeah, tulipata kura za kutosha, kwa hiyo tukaweza kupata ile tuzo ya kwenye upande wa dancing.
Okay.
Yeah.
Na pengine mna limit ya dancing, pengine mna dance vitu gani? Labda let's say ni Bongo Flava ama hamna limit ya kufanya dancing ama kazi yenu?
Kwa kweli kwenye dance tuna dance vitu vyote.
Okay.
Kwa hiyo as long as ni group, kila mtu na uwezo wake. Kwa hiyo vitu vyote, break dance, wale wanaosheki.
Mm.
Ya, nafanya hiyo pia sana kusheki, nafanya hiyo.
Mm.
Pia kuna amapiano sana na aina zote za muziki, yani tunaweza kufanya dance zote.
Mm.
Ya, kwa sababu tuna member pia wa kutosha.
Okay. Kwa hiyo hata hivi sasa mtu akitokea na shughuli yake na akitamani kukualika, maanake apate uhakika, awe ana uhakika zaidi kwamba una uwezo wa kufanya kazi vizuri.
Ya, naweza kufanya kazi vizuri na grupu langu.
Mm.
Ya, ukitualika mapema tunajiandaa, tunakuja kufanyia kazi kwako.
Okay.
Ya.
Sawa. Mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kumsikia Choice TZ. Ndugu yetu huyu ana kipaji cha dancing, lakini pia aliniambia kwamba pia ni msanii, ni mwimbaji, msanii wa Bongo Flava. So ana vipaji hivyo ambavyo yeye anavyo, lakini kubwa zaidi, mtazamaji wetu tunatamani support yako kwa namna moja ama namna nyingine. Ndugu yetu bado anaendelea kupambania, lakini pia anasoma. Anasoma lakini pia anapambania talent yake. So unaweza kumsupport kwa namna moja ama namna nyingine, na namna ya kumsupport ni vile ambavyo unaweza kwenda kutembelea kwenye social media yake, hasa pale Instagram ukiandika Choice TZ, utamDM pale Choice TZ, hii Choice ambayo ni ya Chosen, si ndivyo? Ya Choice TZ, ukienda pale utamsearch, utamuona, alafu utamDM pale, utaona kazi zake baadhi ambazo ameweza kuziposti pale. Lakini pia wewe kama una shughuli yako yoyote na unatamani watu kuweza kusherehesha, watu wa kuweza kudance, ndugu yetu hapa yuko na group ambalo wanaweza kufika kwenye sherehe yako, wanaweza kusherehesha sherehe yako na mkafurahi kabisa. Na ndio maana siku ya leo tukapata nafasi ya kuweza kupiga naye story kwa sababu ya kile ambacho sisi tumekiona pia kwamba ana uwezo na ana kitu ambacho anaweza akakifanya na watu wengine wakakipokea. Na nafikiri pia sasa tuweze kuzungumza pia kwenye career yako ya uliambia kwamba unasomea
Nasomea ufamasia.
famasia. Pengine uliwezaje kumaintain hivi vitu viwili, pengine career yako ambayo unaisomea kama famasia pamoja na talent yako hii ya dancing pamoja na uimbaji, unawezaje kumaintain kwa pamoja?
Hapo kwa kweli swala kubwa ni time management na maamuzi yako wewe kama unataka ufikie wapi.
Mm.
Ya, ni kweli ndio nasoma, lakini tunavyojua pia tunasisitizwa kujiajiri. Kwa hiyo kwa sababu nikaona nina vipaji, basi nikaona nitumie muda wangu vizuri kufanya hivi vitu vyote kwa pamoja, isiniathiri upande wowote.
Yes.
Kwa hiyo natumia muda mzuri, muda vizuri kufanya mambo yangu.
Mm.
Kwa hiyo kama ni muda wa kusoma nitasoma, lakini pia kama ni muda wa kufanya mazoezi ya vitu vingine nitafanya, kwa sababu siku ina masaa 24.
Mm.
Ndio.
Okay, na haijawahi kucorrupt chochote kwenye career yako, pengine yani talent yako ikacorrupt kwenye
Masomo.
masomo yako?
Inatokea.
Mm.
Kwa sababu kuna muda unakuta kazi zikiwa nyingi. Yaani unakuta huko kumezidi masomo yakataka nafasi kubwa au talent zikataka nafasi kubwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda fulani unakuta umelalia upande mmoja. Kwa hapo ina cost, lakini sio sana.
Mm.
Sio sana. Kama umeamua kweli, sio sana.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukabalance pia ukarudi kwenye mstari. Ndio hivyo hadi leo tupo hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, nafikiri unaweza kutaja namba yako ya simu ambayo inapatikana na mtu yote ambaye akitamani kufanya kazi na wewe aweze kukucheki na Muweze kufanya kazi kwa pamoja.
Namba zangu za simu ni 06 19 49 72 60, 06 19 49 72 60.
Okay, kionjo.
Ya, mwenye napiga nyimbo yangu kidogo ambayo natarajia kuitoa ya ndani ya mwaka huu mwishoni. Ya. Ilikuwa Julai tulikutana, that girl was so fine, she came on my mind. I wish to call her baby one day in my life. Ilikuwa zenji, sikutaka ondoka, sio kinyonge nikajitutumua mie, nikamuuliza jina akajibu Sarafina. Sarafina, wow. Bila kupoteza muda nikamuomba namba, aliporudia ikabidi ni mkolo, sikuweza kusubiri. Nikamwambia Sarafina, oh Sarafina, kwanza nikianza tuna hilo lako jina, mimi nazama mazima. Wewe ukija sura shepu ndo mlima, sio ya kuchonga Uturuki wala China, kiukweli una jina, una haki ya kuringa wewe.